Right. Baada ya ibada siku ya leo ya Jumapili, sijui kama ulihudhuria ibada, nikwambie kwamba uhali gani popote pale ulipo, karibu tena zaidi. Mie nimekuwa kwenye ibada siku ya leo ya Jumapili, na baada ya ibada nikahisi kwamba nimekumisa sana niweze kusemezana nawe, na hili basi niruhusu niangazie angalau mojawapo tu ya tabia ambayo ni chwara kabisa Jumapili ya leo. Naam, sijui kama wanipata pale. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, karibu tuenende kwa pamoja. Sijui kama ushaipatana na rafiki ambaye ana tabia ya aina hii. Unampata kwamba amefika mahala ambapo kwa sababu si yeye anagharamika, kwa sababu si yeye anatoa pesa. Kwa mfano, mmeenda kwenye hoteli na mkiwa kwenye hoteli pale, unapata kwamba kwa sababu si yeye analipia hiyo bill, anaitisha kitu ambacho ni expensive, haangalii tarehe. Lakini kwa sababu anajua si yeye ndiye analipa, ndio hiyo basi anachukua kitu expensive, na la ajabu ataitisha chakula kingi alafu abakishe kwa sahani. Shida ni kwamba si yeye ndiye analipa. Naam. Kwa upande mwingine unapata mtu umempatia gari ama mnaenda naye safari ama ni gari lake, lakini kwa sababu sio yeye ndiye ameweka mafuta, unaona anakanyaga tu, ni kama kuna kule kanyaga gari ni kama you're so wasteful, unataka tu kumaliza. Kwa hivyo unapata kwamba unataka kumaliza, unatumia vibaya, unakanyaga tu kutumia vibaya. Naam, labda kwenye ploti pahali mnaishi, kwa sababu si wewe ndiye unalipa maji, unaacha tu tap ikiran, yani tap ikiran ndio utafaidika na kwa sababu si wewe ndio unanunua mafuta ya kupika, unajaza mafuta kwa chakula. Nani alikwambia mafuta excess ndio itafanya chakula kiwe kitamu? Yeah, kwa sababu tu si wewe ndio unagharamika, haimaanishi kwamba uharibu. Unasema gari ni ya serikali, kwa sababu ni ya serikali unagonga tu pot holes, unapanda pavement, unaharibu gari, gari ni ya tajiri. Hiyo ni tabia chwara. Toka kwangu hapa nakwambia tabia chwara si vema, maana hasara haitakufaidi chochote. Ukimfanya mwingine apate hasara, basi haitakufaidi chochote. Kwa hivyo tuwe na nidhamu, tuwe watu ambao angalau hatuleti mahasara nyingi tu kwa sababu sio sisi tunagharamika. Toka kwangu hapa VMM ukipenda Victor Mandala, nasema tabia chwara tuachane nayo kabisa. Make sure umetumia vitu kwa njia inayofaa. Tunalaumu wanasiasa tukisema oh, wafisadi na kadhalika. Kumbe na ukipata opportunity, je, utakuwa mtu wa kutunza mali ya serikali ama unasema mali ni ya serikali? Uharibu tu. Tabia chwara achana nayo. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. VMM hapa napenda zaidi. Tabia chwara achana nayo. Haya, bye bye.